Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo. Na katika meza ya michezo tunayo taarifa ambayo inamhusu Pape Ousmane Sakho kutokea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuitwa kunako kikosi cha timu ya taifa. Ni taarifa ambayo inamhusu winga wa Simba Sport Club Pape Ousmane Sakho ambaye ameweza kujumuishwa kunako kikosi cha wachezaji 24 ambao wameweza kuitwa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Senegal Cesar kuweza kuwakilisha Senegal kwenye mchezo wa kufuzu African. Na Sakho ni mchezaji pekee kutoka katika ligi ya Afrika kuitwa kunako kikosi au timu ya taifa ya Senegal. Na ikumbuke kwamba wachezaji wanaobakia wengi wao wanacheza ligi kunako bara la Ulaya. Na ikumbuke kwamba Sakho anaitwa kunako kikosi cha Senegal, Senegal ambaye ni bingwa wa Afrika kutokea Msimbazi mpaka Simba wa Teranga huko nchini Senegal. Ni mafanikio makubwa kwa mchezaji kama Pape Ousmane Sakho kwa taifa kama la Senegal, taifa ambalo limeweza kuendelea kuwa na vipaji na wachezaji wengi ambao wanacheza soka la kulipwa nje na ndani ya bara la Afrika, lakini pia kuna wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa huko kunako bara la Ulaya. Na katika mchezo ambao Senegal anajiandaa kuweza kucheza na Msumbiji, mchezo ambao Sakho naye ameweza kujumuisha kunako kikosi hicho. Sakho ataenda kuungana na kina Sadio Mane, ataenda kuungana na kina Habibu Diallo, lakini pia ataenda kuungana na Boulaye Dia, bila kumsahau Bamba Dieng pamoja na Iliman Ndiaye ambao wapo katika kikosi cha wachezaji ambao wameweza kuitwa kunako kikosi hicho cha Senegal. Ukizingatia yeye kama Sakho mara baada ya kutoka kwa taarifa hii aliweza kufurahishwa na akaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpa nafasi hiyo ya kuweza kuitwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Senegal, timu ya taifa ya Senegal ambayo anaenda kuiwakilisha timu ya taifa ambayo ina wachezaji wengi, lakini pia timu ambayo imeweza kubeba kombe la Afrika. Sakho naye ameweza kutazamwa na kuweza kuona na mchango wa kuweza kwenda kusaidia timu ya taifa ya Senegal. Ni mafanikio makubwa, lakini ni pongezi kwake Sakho. Lakini pia Simba nao wana jambo la kujivunia kuweza kutoa mchezaji ambaye anacheza Ligi Kuu Tanzania Bara kwenda kuisaidia Senegal kunako michuano ya Afrika 2023. Hii ni Sanga TV, endelea kuwa pamoja nasi kwa kuweza kubonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani.